Kama mmeona matangazo ya Tume ya Vyuo Vikuu kwa wale wanaomaliza shule wanaotaka kuingia kwenye vyuo vikuu, mojawapo ya sifa za kuingia katika chuo kikuu chochote, na ziko sifa tatu. Kwanza, mtu awe amehitimu kidato cha sita na kupata zile pasi wanazozitaka, zile pointi wanazozitaka, nafikiri ni pointi 4 ambazo zinahesabiwa katika masomo mawili. Ama awe ana stashahada au diploma ambayo GPA yake ni 3 na kwenda juu, ama awe amefaulu programu hii ya msingi ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kwa hiyo ni vigezo vitatu tu vinatumika katika kudahili mtu katika chuo kikuu. Sasa nirudi nyuma kwa kuambia kwamba hii programu ya awali ilikuwepo katika Chuo Kikuu Huria tangu mwaka 95. Ni ya zamani sana. Na wakati ule ilikuwa kidogo inawalenga wale ambao hawakubahatika kwenda kidato cha 5 na cha 6, au waliomaliza kidato cha 5 na cha 6 lakini hawakufaulu. Na tulikuwa tunachukua zaidi watu waliomaliza form 4 na wakasoma cheti kwa mwaka usiopungua mmoja, na walikuwa wanatakiwa wawe wamefanya kazi kwa muda fulani, alafu wanakuja kufanya kozi ya foundation kwa muda wa mwaka mmoja, na wanaofaulu walikuwa wanaingia katika chuo kikuu. Lakini chuo kikuu huria pekee kilikuwa kinadahili wale wanafunzi. Vyuo vingi vilikuwa bado havidahili wanafunzi wale, wachache sana waliweza kwenda vyuo vingine. Na hiyo kozi ya msingi au foundation course iliendelea mpaka mwaka wa masomo wa 25, 2015, 16. Baada ya hapo Tume ya Vyuo Vikuu iliifunga ile program. Ghafla tu ilifungwa. Na najua kitu kikifungwa ghafla lazima kilete mtetemeko. Chuo Kikuu Huria hakikuwa tayari, na hata wizara yenyewe na Tume ya Vyuo Vikuu nafikiri hawakujua madhara ya kufunga ile program. Tume ya Vyuo Vikuu na chuo kikuu chenyewe na serikali ilibidi tufanye kazi kwa pamoja, na ikafikia mwafaka kwamba hiyo kozi inapaswa irudishwe. Kwa maana kwamba vyuo vikuu huria vyote duniani vinaendeshwa kwa mfumo wa kozi hiyo. Programu ya msingi ndiyo njia ya kuingia katika vyuo vikuu vingi huria, kwa sababu wale wanaomaliza kidato cha sita si wengi ambao wangependa kusoma wakiwa wamekaa nyumbani. Wengi wanataka wawe huru, wakakae mabwenini kule kwenye vyuo, wasikike kama wanakaa vyuo, wanasoma vyuo vikuu. Na hii program inalenga zaidi wale ambao wameingia katika kazi, katika ajira, katika biashara, kwa sababu sifa walizokuwa nazo zilikuwa pungufu ya zile zinazotakiwa kuingia chuo kikuu. Na kwa hiyo hii inawaongeza, ni kozi au ni programu inayowaongeza ili wafikie kiwango kile kinachotakiwa kusoma elimu ya chuo kikuu huria. Labda niwaeleze waandishi wa habari kwamba hiyo sio kozi rahisi. Kwa kuwa tu inaitwa foundation, watu wanafikiri kwamba hii kozi ni rahisi. Wakisikia tu foundation, wengi wanafikiri kwamba ndio uchochoro wa kuingia chuo kikuu. Hapana. Kwa taarifa nilizonazo mimi, ni 30% tu ya wale waliosoma ile kozi ya zamani, ile ambayo iliishia 2015-16. Ni 30% tu ya walioanza walioweza kumaliza na kuendelea na shahada. Asilimia kama 30, 29 point something. Nifanya mahesabu. Katika wanafunzi zaidi ya 27,000 walioshadahiliwa kwenye ile kozi, walioingia chuo kikuu walikuwa zaidi ya 8,000. Kwa hiyo haikuwa kozi rahisi. Fikiria katika watu 27,000 alafu ni 8,000 tu wamefaulu. Usifikiri kama ni mteremko, haikuwa mteremko. Na wengine walifaulu baada ya kurudia rudia mara moja mara mbili. Kwa hiyo mwaka 2018 19 serikali ikaturuhusu kuanzisha programu hiyo ya msingi, foundation program. Sasa ile program ina masomo 14 jumla, lakini ina mikondo mitatu. Ina mkondo wa sayansi, ina mkondo wa biashara na una mkondo wa sayansi za jamii na sanaa.
Kwa hiyo katika masomo yale 14 unaweza kupata combination nyingi sana sana, zile combination tu wanazosoma A level ambazo zinakusaidia kukuwezesha kuingia chuo kikuu umejiandaa kwa masomo yanayohusika kwa kozi unayotaka kufanya. Katika masomo yale 14 mwanafunzi analazimika kusoma masomo fulani ambayo ni ya lazima. Kuna baadhi ya masomo ambayo ni ya lazima, communication skills, kuna computer literacy, si kuna na development studies, kuna masomo kama tatu ambayo lazima kila mwanafunzi ayasome, whether uko sayansi, whether uko biashara, whether uko kwenye ile nyingine ya sayansi za jamii.
Ndio, yes.
Baada ya hapo unatakiwa sasa uchague masomo matatu ya combination kulingana na kitu unachotaka kwenda kusoma. Mathalan, kwa mfano unataka kwenda kuwa mwandishi wa habari, naamini kwamba utatakiwa usome lugha Kiswahili, Kiingereza, labda historia na masomo mengine. Kama unataka kwenda kuwa daktari, lazima usome PCB, Physics, Chemistry na Biology. Kama unataka kwenda kuwa mhandisi, na ujue hii program inaweza kupeleka kwenye chuo chochote. Kwa hiyo ina maana kwamba unaweza taka kusoma PCM, Physics, Chemistry, Mathematics. Ukifaulu vizuri utaweza kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam au chuo kikuu cha Dodoma au chuo kingine chochote ukasoma ile kozi ambayo umetaka kulingana na ufaulu wako. Kwa hiyo jumla mwanafunzi anasoma masomo sita. Tunaona huu ni mzigo mkubwa sana kuliko A level. A level anasoma masomo mangapi? Manne. A level anasoma masomo manne. Masomo matatu ya combination na general paper. Lakini hapa unasoma masomo sita. Na A level anasoma kwa miaka miwili. Hapa unasoma kwa mwaka mmoja. Naona hiyo. Hii ni kali kama ile QT wanayosoma sekondari ya miaka 4 wanaisoma kwa miaka miwili. Wale watu wanaosoma elimu ya watu wazima QT wanasoma miaka miwili, wanasoma O level yote ambao si watoto wanasoma wanakaa miaka 4 shuleni. Na masharti ya kufaulu yamewekwa vizuri sana katika miongozo yetu, ambapo tunahitaji angalau GPA ya 3.0 katika masomo yale uliyosoma yale sita. Tukifanya mahesabu tukakorokotoa tupate GPA ya 3.0. Na kwa hiyo wale ambao wanaweza kufikia ile wanaingia moja kwa moja kwenye king'ang'aniro cha kutafuta nafasi katika vyuo vikuu. Na kama nilivyosema, ukifaulu unaweza kuomba nafasi ya udahili katika chuo kikuu chochote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulingana na maelekezo ya Tume ya Vyuo Vikuu.